Ndugu wanakamati, napenda nichukue nafasi hii kuwakumbusha kwamba ukanda wetu wa mashariki mwa Afrikabado una matishio ya kiusalama ambayo ni usafirishaji haramu wa binadamu, usafirishaji wa madawa ya kulevya, uzagaaji wa silaha za moto na baridi kutoka kwenye maeneo ambayo hayajapata utulivu, utoroshwaji wa madini, ujangili, matishio ya kigaidi, makosa ya kimtandao, uharamia na uhamiaji haramu. Haya ni makosa ambayo wahalifu wa kimataifa hutumia kutengeneza fedha kwa ajili ya kuendelea kufanya makosa makubwa zaidi, hasa ugaidi. Matukio ya kiugaidi yanatokea maeneo mbalimbali duniani, ni kiashiria tosha kwamba na nchi zetu pia haziko salama. Kama mnavyojua, kumekuwepo na matukio ya aina hiyo katika nchi nyingi duniani, na kwa upande wa bara la Afrikabadhi ya mataifa yamekuwa wahanga wa matukio haya, zikiwemo nchi za Nigeria, Algeria, Somalia, Msumbiji, ndugu zetu wa Kenya na nchi mbalimbali. Ndugu zangu, japokuwa kwa sasa inaonyesha kuna utulivu, lakini taarifa za kiintelijensia zinaonyesha kuwa matishio ya vikundi vya kigaidi bado yapo na yanaendelea kujiimarisha na kufungua seli maeneo mbalimbali ndani na nchi nje ya mipaka yetu. Magaidi kila siku wanatafuta mwanya wa kufanya matukio ya kigaidi ili kujitapa, huku wakitaka kuiaminisha dunia kuwa wapo na wako imara. Hivyo katika jambo hili hakuna nchi iliyoko salama. Kwa mantiki hiyo, lazima tuweke msingi madhubuti wa kujenga uwezo wa kubaini, kuzuia, kupambana na kutanzua uhalifu huu kwa lengo la kujiepusha na matumizi ya nguvu nyingi baada ya tukio kutokea. Kwa kufanya hivyo, mtapunguza sana madhara ya majeruhi, vifo na uharibifu wa mali. Tukumbuke msemo usemao, kinga ni bora kuliko tiba. Prevention is better than cure. Ndugu wanakamati, kwa kikao hiki, naomba nirudie, kwa kikao hiki ninaamini mtakuja na mapendekezo yenye majibu, ufumbuzi na fursa za kutatua changamoto tulizonazo kwa rejea kauli mbiu, yani kuimarisha ushirikiano na ubunifu katika mapambano dhidi ya uhalifu unaovuka mipaka miongoni mwa mataifa wanachama wa mashariki mwa Afrika. Strengthening cooperation and innovations to fight against transnational organized crime among member states of East Africa. Aidha, tuhakikishe tunabuni mkakati wa utendaji unaozingatia utatuzi wa changamoto za uhalifu za kimtandao, cyber crimes, yanayotokana na mabadiliko ya kukua kwa teknolojia. Tuboreshe namna ya kufanya operesheni zetu, namna ya kukusanya wa taarifa zetu, namna ya uchakataji wa taarifa za kiintelijensia, utaratibu wa kubadilishana taarifa hizi, tathmini ya pamoja na nini kifanyike ni jambo la msingi sana. Msisite kutupia jicho au kujadili mianya au mapungufu yaliyopo katika sheria zetu, ili hatimaye mje na mapendekezo ya jinsi ya kuzirekebisha. Ndugu wanakamati, tuendelee kuboresha ushirikiano na kufanya vikao vya ujirani mwema baina ya nchi zetu kwa lengo la kuimarisha usalama, amani na utulivu ndani na nje ya mipaka. Zitakuwa na mafanikio zaidi endapo tutaweka mifumo ya I-247 katika mipaka yetu na kuisimamia kwa karibu. Swala kubwa ni kusimamia I-247. Swala la msingi sana. Ndugu wanakamati, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba niwakumbushe kuwa tunavyo vituo vya ufanisi ambavyo vinatoa mafunzo kama vile uzuiaji wa makosa ya kimtandao, uchunguzi wa sayansi, mafunzo ya awali, udhibiti wa fujo na vurugu. Tuendelee kushirikiana na vituo hivi ambazo tunaita Center of Excellencies. Tutaendelea kushirikiana na Interpol Makao makuu na ofisi za Interpol za Nairobi, ambao mara zote wamekuwa waratibu wazuri na kiungo muhimu katika nchi zetu na Interpol makao makuu. Tuendelee kubaki wamoja. I should board on this one. Tuendelee kubaki wamoja kwa lengo lile lile la kuvumbua mbinu bora za kuzuia uhalifu na wahalifu ili wabainike mapema, wajulikane walipo mapema na wakamatwe mapema kabla hawajatenda uhalifu. Ndugu zangu wote, tuna jukumu kubwa la kulinda maisha ya raia na mali katika ukanda wa mashariki mwa Afrika. Hii ndio dhamana tuliyokabidhiwa na mamlaka ya mataifa yetu, hivyo hatuna budi kujitoa kikamilifu kutimiza wajibu wetu na majukumu yetu. Ninukuru Marehemu Mandela aliwahi kusema maneno yafuatayo: "A winner is a dreamer who never give up." Naomba nirudie. A winner is a dreamer who never give up. Mwisho. Sasa nitumie fursa hii kutamka rasmi kuwa mkutano wa kamati tendaji hapa ukumbi wa AICC tarehe 16 mpaka tarehe 17 Septemba 2019 kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkuu wa 21 wa UYAPCO umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kunisikiliza and thank you. God bless you.